Timu ya Geita Gold ya hapa mkoani Geita leo Jumamosi Septemba 7 mwaka 2024 imefanya Geita Gold Charity Day, ambapo imefanya usafi katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita, kutoa mahitaji mbalimbali kwa wagonjwa pamoja na kugawa jenzi katika wodi mbalimbali zilizopo katika hospitali hiyo. Baada ya shughuli hiyo, kikosi cha wachezaji, benchi la ufundi, viongozi pamoja na kamati ya hamasa wakaelekea kituo cha kulea watoto yatima cha Moyo wa Huruma na kutoa mahitaji pamoja na zawadi mbalimbali kwa watoto waliopo kituoni hapo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa mashindano wa Geita Gold FC ameeleza madhumuni ya kufanya hivyo, huku akikumbusha jamii kusaidia watu wenye uhitaji.
Na jamii unajua inakuwa kwenye sehemu tofauti tofauti, yani mbalimbali. Kama hivyo tumeamua kwanza kufanya usafi, tumeweza kufanya usafi, tumekwenda kuvisit watoto wadogo ambao wanaugua na wanauguzwa pale, lakini pia tumekwenda kwa wazee, tumekwenda kwa mama wazazi. Kwa hiyo dhumuni kubwa ni kuangalia, sio kwamba tunapata vikubwa sana, lakini at least kile ambacho tuna uwezo wa kukigawa, yani kugawana kidogo tulichonacho, ili na wao pia kuona kwenye jamii kuna timu kama hivi Geita Gold, kuna watu wanatambua kwamba na sisi tupo hapa, tunaugua aidha au tunauguza au tumeweza kujifungua na kama hivyo. Na tena ukiangalia kama kwa wazazi, hata sisi huko tulipotoka tumezaliwa kama walivyozaliwa hao.
Sospita Maro ambaye ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita ameshukuru klabu ya Geita Gold kwa kutoa mahitaji kwa wagonjwa, huku akitoa wito kwa taasisi nyingine kujitokeza.
Mimi nitoe rai na niombe pia kwa mara nyingine tena mnapata nafasi kama timu kwa umoja wenu mje tena, tunawakaribisha kwa sababu mlichokifanya ni kitu kikubwa sana. Kwa kama sisi pia tunafurahi na tunashukuru kwa huduma nzuri ambayo mmeweza kuifanya. Kwa hiyo tunawakaribisha pia kwa siku nyingine. Lakini pia na wadau wengine ambao pia wanaweza kutoa mchango katika habari nzima ya afya kwa ajili ya kuhudumia wale ambao wasiojiweza, tunawakaribisha pia. Kwa sababu pia tunawashukuru pia na wadau wengine ambao wameendelea kuja, ambao wamekuwa wakija mara kwa mara pia kwa ajili ya kuweza kutoa misaada mbalimbali katika hospitali yetu kwa ajili ya kuona wagonjwa. Kwa hiyo nao pia tunawakaribisha. Kwa hiyo kama kwa niaba ya mganga mfawidhi pia, lakini pia kwa maana ya management nzima ya hospitali ya Mji Geita, mimi nawashukuru sana kwa kile ambacho wamekifanya. Pale ambapo mmefanya, Mungu aweze kuwazidishia zaidi pia. Lakini pia hata wagonjwa najua pia wameshukuru kwa kile ambacho wamekifanya kwa ajili yao. Kwa karibuni sana, tunashukuru sana kwa kile ambacho wamekifanya.
Kwa niaba ya watoto wa kituo cha Moyo wa Huruma, Onesmo Kazimili amesema kitendo cha klabu hiyo kuwapatia mahitaji mbalimbali ni ishara ya upendo kwao.
Kwa niaba ya watoto wa kituo cha Moyo wa Huruma, wageni wa klabu ya Geita Gold, ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa ujio wenu kwa siku hii ya leo. Nilikuwa na shughuli nyingi za kufanya, lakini kwa upendo wa dhati mmeziacha na kuja kujumuika pamoja nasi kwa siku ya leo. Niwapongeze sana kwa hilo. Mmekuja mmeambatanisha na zawadi mbalimbali kama zinavyoonekana hapa mezani. Hiyo ni jinsi gani inaonyesha mlivyo na upendo kwetu. Pia nipende kuwapongeza na Mwenyezi Mungu abariki kwa hiki kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia kwa siku ya leo, mmeona mje mjumuike pamoja nasi.
Kocha mkuu wa kikosi cha Geita Gold FC Amani Josia, baada ya kukabidhi zawadi kwa watoto hao, amesema ibada nzuri ni kuwakumbuka yatima pamoja na wajane.
Moja ya ibada kubwa nzuri ni kuangalia wajane pamoja na yatima. Nafikiri iko kwenye maandiko. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kuwa nao hapa, basi isiishie tu kwamba klabu imetuleta. Hata yule uliye naye kule mtaani unaweza kumsaidia kwa namna yoyote. Huu ni mwanga tu anatukumbusha wenzetu. Uongozi wa Geita Gold unatukumbusha mwanga tulionao, lakini hawa watu tunaishi nao kule mtaani, ila kuna muda tunawavuka. Sasa kupitia hiki ambacho anatuonyesha, basi kianzie hapa kwa namna ambavyo tulivyojaliwa, kwa hicho kidogo ambacho tumejaliwa kuja nacho, lakini isiishie hapa. Wale tunaoishi nao katika mazingira ya karibu, basi reflect hii message iliyokuja. Mwenyezi Mungu atazidi kutusaidia na tunaomba baraka hata za watoto watuombee. Sisi tunaenda kushiriki kwenye ligi, basi muone kwa namna yoyote ile malaika wenu watakapoguswa na timu hii tuweze kufanikiwa, na tunategemea kupata vipaji pia kutoka huko kupitia hiki kituo.
Kitu cha tatu, nilikuwa naomba mtujumuishe katika maombi yenu, kwa sababu tunaelekea katika ligi. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atuongoze na atubariki. Vita tunaenda kuipigana tukapate kushinda.
Mungu awabariki.
Watoto tumekuja hapa kuwasalimia, tufahamiane. Wengine wanatuona sana kwenye TV, wachezaji hao mnaona kwenye TV wanacheza mpira, wengi mnawajua majina humu. Ndio maana walikaa pale wakasema nataka fulani ashuke tumuone. Wanawajua wachezaji, hao watoto wanawafahamu. Kwa hiyo leo wamepata wasaa kuwa nao karibu, watapata muda wa kupiga nao picha vizuri. Uongozi wa timu halmashauri, kwa niaba ya halmashauri pamoja na benchi la ufundi na wachezaji, kuna baadhi ya zawadi wamekuja nazo kwa ajili ya vijana wetu hawa. Tutapata wasaa wa kutoka nje, watawapatia zile zawadi zao kwa pamoja, watapata wasaa wa kupiga picha kwa pamoja. Hata sisi tunahitaji kuwa na picha za ukumbusho. Shukuru sana, kazi mnayoifanya ni kubwa. Kulea hii kazi, kulea watoto wa taifa la kesho ni kazi moja inahitaji moyo. Changamoto ni nyingi, tunatoka kwenye familia tofauti tofauti, mambo ni mengi. Ni Mungu aendelee kuwatia moyo. Hata kile unachokipata naamini kama ni ujira unaweza usitoshe, lakini Mungu atakulipa zaidi kwa kile unachokitoa.